Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameitaka Bodi ya Ushauri ya Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe kujikita katika masuala ya kukuza afya ya akili ikiwa ndio lengo mahususi la kuanzishwa hospitali hiyo. Mheshimiwa Ummy ametoa wito huo jijini Dodoma wakati wa uzinduzi wa bodi mpya ya ushauri ya hospitali ambapo amesema kuwa hospitali hiyo inatakiwa kuwa kituo mahiri cha masuala ya afya ya akili nchini. Mheshimiwa Ummy amesema kituo hicho kitahusisha huduma za tiba ya akili, tafiti mbalimbali za maradhi hayo, mafunzo ya afya ya akili na kuhamasisha jamii kuwa na uelewa juu ya afya ya akili. Namnukuu, "Bodi na wajumbe, natamani Mirembe tuite Taasisi ya Taifa ya Afya ya Akili, na waachia mjadili na mniambie kama ni kubadilisha sheria, mimi nipeleke kwenye baraza ijadiliwe," amesisitiza Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Sambamba na hayo, amesema afya ya akili ni mojawapo ya maradhi yasiyoambukiza ambayo yamekuwa yakiongezeka kila siku ikichangiwa na kurithi, matumizi ya madawa kulevya, pombe, matatizo ya kisaikolojia na hali ngumu ya maisha. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi hiyo Dr. Praxeda Swai amesema anamshukuru Mheshimiwa Ummy kwa uteuzi huo na ameahidi kuleta matokeo chanya katika utendaji wao ili hospitali hiyo iweze kufikia malengo yake. Naye mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo Dr. Paul Liwale amemshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha hali ya utoaji huduma ya afya nchini ikiwa ni pamoja na kutenga fedha kwa ajili ya kuboresha huduma za afya ya akili katika hospitali hiyo. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel.